Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ashaddu farhan an yara 'abdan ta'iban fi talabil halal. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nilete shukrani zangu za dhati kwa Muumba mbingu na ardhi kwa kunipa nguvu na uwezo pia na taufiki kuniafikia leo kukaa kuzungumza chochote. Namwomba Mwenyezi Mungu kitoke katika moyo na kiingie katika nyoyo, na watu wawaidhike kutoka nacho, na iwe faida kwangu na hata kwa wao, na yote haya yawe pia ni kutafuta radhi zake Allah Jalla Jalal. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika huu mgongo wa ardhi na ametukadiria mambo kadha wa kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo ni qadar, ametujalia sisi afya na uzima. Afya na uzima. Ukiwa katika hali ya afya, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa katika afya na maradhi, sorry, ukiwa katika maradhi basi pia uwe na subira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa subira yako atakulipa. Maradhi yamegawanyika sehemu nyingi sana. Kuna maradhi ambayo yanatibika moja kwa moja mahospitalini, lakini kuna maradhi ambayo moja kwa moja hayatibiki hospitalini, ni maradhi ya giza, au ni maradhi mara nyingine yanayotokana na hasadi, au ni maradhi yanayotokana na vijicho, au ni maradhi yanayotokamana na majini. Haya maradhi ya kijini leo yamebeba sehemu kubwa sana. So leo majini tunasema wamepanda chati. Mara nyingine majini wanapandikiza maradhi ya hospitalini. Utafikiri mtu ana maradhi ya hospitalini, lakini unamkuta mtu hana maradhi ya hospitalini. Nitaje dalili chache tu za maradhi ya kiibilisi. Mara kwa mara ni mtu kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kifua, lakini pia moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu, ndoto za vitisho, wanyama wakali, kupaa hewani, kuzingirwa na maji, kifo, jeneza, kuhisi kila mara kwamba utakufa, wasiwasi, kuto kujiamini, kuwa na ghadhabu, kuwa na hasira bila sababu, ikakupelekea hasira ile mara unalia peke yako, kitu kidogo tu kikakuuma hakiishi, unakuwa unagubu. Lakini pia kushindwa kuoa au kushindwa kuolewa. Tunasema riziki hazikai, riziki hazikai. Lakini katika alama hizo nyingi pia kuhisi kitu mara kucheza tumboni, lakini mara nyingine kizunguzungu. Lakini mbali ya hivyo kuhisi kutembewa na vitu au kuumwa sana mgongo, au upande wa wenzetu kina mama kalenda kuharibika, kwenda bila mpangilio, kupata kalenda nyingi au kukosa kabisa ile damu yake ya mwezi, na ikampelekea kukosa uzazi, na ikampelekea vivyo hivyo kuumwa na maumivu kadha wa kadha. Lakini pia katika dalili hizo mtu kukosa tu usingizi, usingizi unamruka kabisa kabisa, au usingizi mzito sana kupita kiasi. Lakini pia katika dalili hizo, kwa sababu ni nyingi, pia mtu anaweza kuwa mwingi wa haya kweli kweli, zile haya zilizopitiliza, au mwingi wa wasiwasi. Akigusa hata pahala ukutani anaona pamechafuka, atakapapigwe rangi. Huo ni wasiwasi, huo ni wasiwasi. Lakini sambamba na hivyo, katika dalili nyingi na nyingi na nyingi, mtu kuwa na matamanio ya hovyo hovyo mara nyingine, Au kula kupita kiasi. Anakula sana lakini chakula cha kuliwa na watu 6 7, hizi pia ni alama za mashetani. Lakini pia pamoja na hayo, kuota makunyanzi usoni au machunusi yasiyosikia dawa, chunusi zinazidi kasi, au kuhisi moto kama ni miguu au mwili mzima, au kuwashwa. Muda wote unamsikia mtu anawashwa, au kusikia vitu vinatembea kichwani, au kuhisi kichwani kwake kuna mchanga, au nyumba yake kuhisi anamwagiwa mchanga na kusikia vishindo. Lakini pia kuamka usingizini kwa hofu na kukohoa sana sana sana. Lakini pia upande wa kina mama kupoteza hisia kabisa, na ikizidi kupata na maumivu makali, ikizidi na kuharibikiwa mara kwa mara mimba au zisipate kabisa kumea, au watoto kufa uchangani mara kwa mara, au kuporomosha mara kwa mara hizo mimba. Hizi zote zinaingia katika dalili hizi za mashetani. Lakini kuumwa na viungo sana na tumbo kujaa. Haya, mtu mara nyingine tumbo linajaa kwa sababu shetani analijaza hewa. Lakini pia katika dalili za kishetani pia mtu kutoa harufu mbaya mwilini mpaka watu wakamsikia ananuka, kumbe ana mdudu anamchezea. Hasa wale wenzangu na mie, ameshaingia ndani ya ndoa mwanamke, so wanawake wanaonewa sana, unakuta nafsi yake inatoa harufu. Na dawa zote kishatumia, dawa za UTI, dawa za nini, lakini akikaa peke yake anajiona yuko sahihi. Akikutana na mwenza wake inazalika UTI sugu, hutokwa na uchafu sana, hutokwa na harufu sana, hutokwa na jasho kali sana. Mara nyingine mashetani pia wanawachezea wanawake kwa njia hiyo. Anatumia dawa zote, lakini hilo tatizo halikomi, alimradi amkirihishe mume wake tu ili amwache. Sasa mume naye kama hana subira, basi unamkuta kweli anashindwa, anaona hapana, haiwezekani. Na kweli mume akimjamii anapata madhara na anakosa hamu ya mwenza wake mwisho. Ni dalili nyingi sana. Kuna mafuta mazuri sana masha Allah, ambayo haya mafuta yamechanganywa na vitu vingi sana. Ni mafuta ambayo tutayatengeneza hapa mbele yenu insha Allah. Ni mafuta yaliyosomewa, ni mafuta tumeyaelezea mara kadha wa kadha. Ni mafuta hata yule mtu ambaye ni sahir, mchawi, mara nyingine yanaweza yakamletea tabu na kumdhalilisha. Sababu mafuta yenyewe yanabatilisha mashallah vitu vingi sana vya sihir. Ni mafuta yanaondosha manjozi mabaya. Ni mafuta mtu ambaye ana yabisi, ana shalali, yale maradhi baridi ya kupooza, pia yanafaa kama sura ya massage. Ni mafuta yani, alhamdulillah, ni mafuta ambayo vile yalivyokuwa ule mchanganyo wake, so yanachanganywa vitu vingi na tutaviona mbele yetu. Ni mafuta ambayo mtu akipaka haya mafuta mwili mzima, unakuta kwanza anajifeel well, anajifeel vizuri, anajisikia safi sana haya mafuta baada ya kupaka katika mwili wake. Mafuta mazuri kweli kweli. Na yeyote kila anayepata mafuta haya anasema alhamdulillah, haya mafuta ni mazuri. Ni mazuri kweli, wala si maskhara, mazuri kweli kweli. Ni mafuta ambayo yule mtu ambaye manjozi mabaya ayatumie, yule mtu ambaye kuna pahala panamuuma ayatumie. Yani ni kupaka tu, subhanallah, ni kupaka tu, lakini habari yake anabatilisha sihiri. Yule mtu ambaye anapandisha pandisha hovyo, yule mwenye wehu na kichaa akipata kupakwa, basi unakuta. Na ni mafuta hayana masharti, hata mtoto mchanga anafaa kupakwa. Mara nyingine watoto wanalia kweli kweli, wanatishwa saa nyingine na maibilisi. Mtoto anaangalia juu analia, afu mnamkuta mtoto mchanga anashtuka. Vile anavolia unapata simanzi wewe mzazi, anaumwa na wapi, angalau nimsaidie, basi mpake haya mafuta, utamwona atalala vizuri. Yule binti anayekwenda shule mara kwa mara anadondoka, anazimia muda mrefu, basi mpake haya mafuta. Lakini pia vivyo hivyo yule mtu ambaye mara kwa mara maskini, kazi kwake inakuwa ni shida, kazi kwake inakuwa ni dhiki, hapati kazi, au akienda kazini kama ni mtu mfano anaendesha pikipiki, anaendesha taksi, anaendesha daladala, basi kazi zake zinakuwa ngumu, Hasadi na macho, basi apake haya mafuta. Haya mafuta yamesomewa Qur'ani kamili na mimea yake, insha Allah safa athlu ilaikum minhu dhikra, nitakusomeeni namna hii mimea uzito wake insha Allah. Njoeni pamoja na mimi, faliyatafadhal mashkuran wa mahjura. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haya sasa, ndugu zangu wapenzi watizamaji, kwanza nianze kwa kukutakeni radhi kwa sababu haya mafuta ninayoyatengeneza ni haya ambayo mara zote mnachukua haya mafuta ambayo watu wengi wamefurahi na kuridhishwa na bidhaa hii kwa sababu ya msaada wake. Haya mafuta yanaitwa Sihiri wa Shiqiyu Massage. Ni mafuta mazuri ya mashetani. Huondoa vitu vinavyotembea mwilini, huondosha ganzi na kuwaka moto miguu, huondosha maumivu ya kichwa kwa haraka sana, hutoa maumivu ya mgongo na kiuno, hutuliza majini mtu yule anayewahaka asipandishe tena. Lakini haya matumizi yake ni kupaka mwili mzima au sehemu inayosumbua kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Mafuta haya ni mazuri, mafuta ambayo yamesomewa arruqya shar'iyya na dua za hasad, na dua za hasad, na dua za aini, na dua zote za kupata baraka yamesomewa. Hewa ya msomaji imeenea katika chupa hii. Ni chupa ambayo miongoni mwa faida zake nyingi sana ni dawa ambayo tulianza nayo. Ni dawa ambayo kwa wale wenzangu na mimi ambao wana athari za mashetani, hata nikiionesha tu hivi huwa wana tabia ya kusisimkwa. Lakini ni mafuta ambayo ukiyafungua, ukiyapaka mikononi, ukimtaja Allah au ukimuonesha mtu wa mashetani au ukimnusisha, mara nyingine anaweza akadondoka, na akishadondoka mara nyingine akajisaidia haja ndogo, na akiamka unakuta tahamaka yule shetani wake ikishaondoka. Sasa leo haya mafuta sikuwahi nafikiri kuyaweka wazi vitu gani vitachanganywa na mafuta mazuri. Kwa hiyo nataka radhi kwa sababu baadhi hawatoweza kustahamili, baadhi hawatoweza kustahamili kwa sababu Mwenyezi Mungu kajalia kutupa taufiki ya kutengeneza shambulio hili la shetani. Na haya ni mambo yetu, na mashaallah ni miti ambayo ina athari, ni miti ambayo ni mizuri. Miongoni mwa mmea wa mwanzo ambao tunaanza kutengeza nao ni mmea wa zaituni. Hii zaituni iko ya aina nyingi sana, mafuta ya zaituni yako ya aina nyingi sana. Kuna mafuta ya zaituni ambayo lita zake 5 tunapata karibia 60,000. Zaituni ni mafuta ya chakula, lakini zaituni ni mmea ambao majini na mashetani hawakubaliani nao, lakini ni mmea ambao au ni tunda ambalo linapatikana sana nchi kama Palestine au nchi za Kiarabu, na ni tunda ambalo masha Allah limeapiwa ndani ya Qur'ani, limeapiwa ndani ya Qur'ani. Na ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umuri innal adhaima kufuha al'udhama. Mwenyezi Mungu akizungumza kitu hana haja ya kuwapa. Mwenyezi Mungu akiongea kitu ni kweli kabisa, inna asdaqal hadithi kitabullah. Lakini Mwenyezi Mungu pia hapi ila anaapia na mambo makubwa, anaapia na mambo mazito, kwa sababu mambo makubwa na watu wake ni wakubwa. Mwenyezi Mungu amezungumza watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Tini fasiri ni nyingi, baadhi wakasema ni msikiti ambao Nabii Allahi Ibrahim aliujenga, na wengine wakasema ndipo alipopata wahai, na wengine wakasema tini ni ili tunda la tini, na zaituni wakasema ndio pahala ambapo Nabii Allahi Nuhu alipata wahai, au ndo palikuwa ndo Masjidul Aqsa, au ulikuwa ni msikiti. Lakini baadhi ya wengi pia wakasema ni tunda kama lilivyokuwa tunda hili Tini kumhaza au zaituna kumhaza. Alimuradi ni kitu ambacho kimeapiwa kina siri. Hata Sayyidina Uzair katika kisa chake wenye kusema wakisema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Baadhi ya tafsiri tuliona ni Sayyidina Uzair akizungumziwa pale mpaka akiambiwa fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna ay lam yataghayyar. Tizama chakula chake ilikuwa ni matunda ya tini na zeituni. Ni matunda ya tini na zeituni amechanganya akatengeza juisi katika mkate wake. Alhasiri ni mafuta ambayo yametumika na wakubwa wakubwa. Sasa ile athari kwanza, baraka ya kutajwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haihitaji vitu kwa holela. Ingekuwa inatajwa kwa holela, basi sisi wote majina yetu yangekuwemo mle pengine. Vitu tunavyokalia labda vingetajwa kiholela. Qur'ani inataja jambo kwa umuhimu wake, na wenye kutafuta, wenye macho ya mbali ndio huzingatia vile vitu. Kwa hiyo hii zaituni tumeona tu automatically ni mafuta mazuri ambayo hayana cholesterol, hayana mafuta mabaya. Sema ni ghali, ni ghali ambayo hatuna uwezo, tunashindwa kula kwa chakula. Lakini hata nyama inayopikwa kwa zaituni inakuwa nyekundu, inakuwa nzuri, na mara kwa kadhaa ukizungumzia tiba zake za kiafya ni mafuta mazuri sana. Sasa hii zaituni hii pia mafuta yake yale mafuta mtu wa mashetani akipaka, yani hapa na mafuta mengi na vitu vikali vya mashetani, lakini walillahi alhamdu, uache mbali hii zaituni peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii zaituni peke yake, hii zaituni peke yake, iwe ni kunywa iwe ni kupaka, basi mtu wa mashetani hii peke yake mzaituni wanaondosha mashetani. Utakuta makanisani, misikitini wanayaombea haya, halafu mtu anapaka, halafu mtu anapewa anapaka, nao anapoa. Kwa hiyo hii yenyewe peke yake ni dawa ya mashetani, na mpaka kumimina hivi mtu wa mashetani tayari ashapata athari, kwa sababu majini wanaitambua vizuri hii miti ya zaiti el mubaraka. Baada ya zaituni niongeze ya pili, kwa sababu katika formula yangu hapa na kuonesheni kwa mfumo tu, lakini kuna viwango maalumu navyo inshallah nitakuja kuviweka sawa siku nyingine biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, hii inatakiwa izidi, kwa sababu katika mafuta haya ndo ummu shifa, ndo mama wa pozo, ndo mama wa dawa ninayoitengeneza. Hii ni zait. Bismillahir Rahmanir Rahim, mafuta yaliyosimuliwa ndani ya Qur'an, mafuta yaliyotajwa katika watini wa zaituni. Haya, baada ya kuweka mafuta haya mazuri sana, mafuta mazuri yaliyokuwa bora ambayo yanapunguza na kuangamiza mashaitani ndani yake. Haya mafuta, kuna mafuta mengine ambayo haya mafuta nimeshayapika tayari, nishayatengeza tayari, na hapa ndani yake kuna mafuta ya aina nyingi ambayo mafuta haya kwa kweli ni rungu na ni hatari sana kwa mashetani. Nitayataja. Unapochukua ndugu yangu mpenzi, punje 7 za vitunguu saumu kwa idadi, ukiharibu idadi umekosea. Hata leo jaribu biidhnillahi alkarim. Ukichukua punje 7 za vitunguu swaumu ukazimenya, ukaziponda au ukazibrain, ukazisaga, alafu ukakamulia ndimu 3, wala sisemi malimao, ndimu 3, laimuna. Kuna malimao na ndimu, mimi sitaki malimao, nataka ndimu. Basi ukichukua ndimu 3, vitu vinaenda kwa witiri. Inna Allaha yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu anapenda witiri, hata yeye mwenyewe ni witiri Allah. Kwa hiyo vitu hivi, na witiri si kitu kidogo, vimeapiwa pia ndani ya Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr, washafi'i wal watr, shufwa na witiri.
Namba shufwa maana yake usewa shafi'i wal watri, na naapa kwa mbili mbili na moja moja. Shafi'i ni shufwa, maana yake ile inaogawanyika kwa mbili, nayo ina umuhimu wake katika hesabu zingine. Lakini witri ni ile ambayo 1, 3, 5, 9, 11, 15 mpaka unafika milioni za hesabu, mpaka unafika. Sasa hivi vitu ukivichukua punje 7 vitunguu saumu vikamenywa vikasagwa, halafu vikakamuliwa ndimu 3, ukavichanganya, kisha wakati wa kulala upake mwili mzima wote, ulale navyo vile vitunguu, upake kichwani, upake usoni, upake mgongoni, upake kila sehemu ambayo mkono wako unafika ukapaka. Action yake utakaoipata, hata kama miaka 10 ulikuwa hupati usingizi, utapata usingizi mzito sana, lakini usingizi wenyewe ni mtamu kupita kiasi. Ni mashahidi wale ambao wanafuatilia vipindi hivi, mara nikihitaji kuwafanyia visomo vya mbali na waelekeza ndimu 3 na punje 7 vitunguu swaumu. Basi hivi nawaambiaga paka mfululizo siku 7. Na si mie ni nakal, nimenukuu tu maneno ya wanawachuoni, kwa sababu wanawachuoni wanasema mtu atumie punje 7 ndimu 3 mfululizo siku 7, alafu akiamka asubuhi kabla hajakoga inatakiwa asomewe kisomo aruqya shar'iyya kabla hajakoga. Vile vitunguu asomewe kisomo, kwa sababu vile vitunguu vinaua sihiri, vinavunja vunja nguvu ya majini. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi ametukirimu, lakini nasi tuwaombee dua, rahimallahu ulamaina wa mashaikhana. Mwenyezi Mungu awarehemu sana wanawazuoni. Yani wao wanatupikia pikia tu hadithi za Mtume, wanatupakulia, yani sisi ni kula tu. Na huu mmea wa ndimu na kitunguu saumu una habari kubwa. Kwa hiyo mtu huwa anapata usingizi mzuri na mtamu sana, na anaamka wakati anaotaka, na ule uzito aliokuwa nao kweli kweli. Basi mtu yeyote ambaye ana shida ya usingizi, ana shida ya mashetani, akitumia hivyo kwa njia ya awali, kwa kweli ni msaada mmoja mkubwa. Jaribu leo, utakuwa sambamba nami ndugu yangu Muislam. Na hata kama ndoto zako hukumbukagi, utakumbuka na hutoota ndoto mbaya abadan. Hutoota ndoto mbaya. Ukiona umeota, hujapatia, umekosea katika hiyo idadi. Yani ukifeli tu kidogo, basi ndio ushapoteza. Sasa nisikilize. Sasa kwa idadi nyingine, kwa idadi inayopasa, nimechukua tena vitunguu swaumu vingi tu, nimevimenya hivyo ndio inavyotakiwa, nikavibrand la haula. Halafu nikachukua sasa ndimu, halafu tukachukua na alizeti. Alizeti ni mmea ambao sifa yake ni kubwa. Kwanza ni chakula, kwa sababu ni mafuta mazuri sana. Lakini alizeti watu hawaijui katika kuondosha majini. Lakini alizeti ile ikichukuliwa ukaipika namna ilivyo, halafu ukapika vitunguu na kitunguu swaumu, vitunguu maji na kitunguu swaumu, unapata kutengeneza mafuta mazuri sana ya kitunguu swaumu. Sasa hapa kuna mchanganyiko wa mafuta ya ndimu. Hiyo ndimu imetengezwa yakapatikana mafuta yake, lakini papo hapo ikatengezwa kitunguu swaumu, lakini mara hii na mafuta ya limao. Yapo pia mafuta ya limao kuongeza ukali. Si mnajua limao pia inaondosha sumu mwilini. Yani limao mtu akiinywa inaondosha poison kwa haraka sana mwilini. Kwa hiyo pia haya mafuta ndo maana yanamfaa mtu wa stroke, kwa sababu pia limao na ndimu vinamfaa vivyo hivyo. Watu wengi wanajua tu ndimu na chumvi. Hii ni formula ambayo iko kama hivi. Kwa hiyo hapo mafuta ya mwanzo kuna ya kitunguu swaumu au kitunguu swaumu chenyewe kimewekwa humu ambacho masha Allah. Alafu ndimu yenyewe ndo maana mtu anapata usingizi na kuenjoy akipaka. Alafu mafuta ya tatu ya limao yenyewe. Alafu kuna mafuta mengine ya nne, haya yanakuwa mafuta ya miski. Hii miski ni tiba. Mtume anasema ajmal al-atur misk, mafuta mazuri, mafuta safi, mafuta mema ni miski. Sasa nimerejea baadhi ya kauli za wanazuoni, Wakisema ile miski yenyewe, ile miski nyeupe, kuna nyekundu mbali, kuna ile nyeupe. Unajua miski nyeupe hata ukiwa na mafua ukipaka ukupuani inaondosha mafua. Miski ile nyeupe inaondosha fangasi sehemu ya mwanamke, lakini miski nyeupe ni chukizo kubwa kwa jini mahaba. Kwa hiyo pale nimeona kauli za wanachuoni wanasema mtu mwenye mashetani wa aina ya mahaba au ghawas, wale mashetani wa njozi za kuzama kwenye maji unashindwa kuokoka, au ndoto zile za kuota choo kichafu sana, basi miski ukiitumia katika tundu zako za mwili zote kwa muda wa siku 40, inshallah kheri, mashetani wale wanaondoka na kudhoofika vibaya sana. Na maana miski katika matumizi yake mtu anapaka tundu zote za mwili, mpaka nguo zake za ndani, mpaka nguo zake za kulalia, mto, blanketi au shuka na mavazi yake kama ni night dress. Na miski pia inatia harufu, na miski ni mafuta ya kisuna ambazo Mtume katumia, wake zake wametumia. Vitu kama hivi ni vitu muhimu kweli kweli hivi, na Mtume pia alikuwa akipenda harufu nzuri kama mafuta ya miski. Sasa miski watu mara nyingi pia hunywa, watu hunywa pia miski ndani ya matumbo yao na ikatengeneza mafuta mazuri. Na miski utaijuaje? Ile yenyewe original basi ina joto, hata ukiweka unahisi joto. Na miski katika mambo hayo, katika mambo ya ndani, nazungumza na watu wazima mshanielewa, basi inafaa sana, inafaa sana. Sasa nayo miski, hebu tuhesabu vitu vilivyoingia ndani yake. Tunapika mafuta haya, yanakuwa kitunguu saumu, yanakuwa mafuta ya limao, yanakuwa mafuta ya ndimu, lakini mbali ya hivyo ndani yake inakuwepo na miski na alizeti. Huku tumeweka zaituni, tunda la zaituni. Sasa vitu vikishakuwa namna kama, ndio maana nikasema mtu wa mashetani hapendi kustahamili kuona vitu kama hivi, kwa sababu shetani mtu akifanywa hivi mara hupata hali sio na kuyeyuka na kukimbia mara moja yule shetani. Kwa hiyo hata wale watu wenye vizunguzungu sana wanashauriwa kutumia sana mafuta kama haya, nayo tunayachanganya kwa bismillahi wa ala barakatillah. Hapa ni mafuta, masha Allah, mafuta kweli kweli mazuri ambayo mimi mara nyingine na wajaribu watu nawapa tu, hata simwambii ni mafuta ya nini, namwambia hebu paka Sheikh, anapaka kisha anambia ile ni dawa kweli kweli, ni dawa inatibu nini? Naona tu nakuwa mwepesi, najisikia raha raha. Maana kuna baadhi ya watu wale wenye ziki anahisi dhiki muda wote, basi mashaallah ni vizuri akatumia mafuta kama haya. Mafuta mengine ambayo yanatakiwa kuchanganywa ni mafuta ya khardal. Haya yametajwa mpaka katika ahadith. Khardalin, kuna mafuta ya khardal ndani yake pia yanawekwa. Haya mafuta ni mafuta yenye athari, ni mimea ambayo kwa kweli yote ni chukizo kwa mashayatini. Haya nayo huwa yanawekwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafuta nayo ya khardal yanachemshwa, yanawekwa ndani yake. Lakini baada ya kuweka mafuta haya design nyingi, baada ya kuwaweka mafuta haya design nyingi, kuna viungo. Na hapa kwenye viungo naomba uwe tulivu sambamba na mimi. Nitaanza na kiungo ambacho tunakiita halititi. Hichi kiungo kinaitwa halititi, ni unga wa njano huu. Hii halititi, masha Allah. Hii kopo mara nyingi unakuta zinaandikwa India. Hii bwana wanapika mpaka kwenye biriani hii. Hii halititi ni unga ambao ukimwekea hapa mtu wa mashetani hata amepandisha kiasi gani, ni sana umnusishe kitunguu. Maana mtu ambaye amezimia ukimnunishikisha kitunguu kama ishu ni majini, mara moja tu anaamka anamwachia. Basi hii alititi humwekei mtu hapa anapiga kelele kisawasawa. Kwanza yenyewe ina harufu kali. Lakini kuna wale watu wanazimwa sauti na mashetani, wanafunzi ambao wapo katika maboarding wanashindwa kusoma na kuabubu ghafla. Hii nanilia alititi ukimchukulia hii ukimwekea hapa hapa kooni, akiiweka muda huo huo sauti inatoka kivyo vyote vile, na ikiwa haijatoka sauti basi pengine ana act huyo. Kwa hiyo wale watu ambao wamesibiwa na mashetani katika kufungwa sauti, na kushauri chukua hii alititi, nunua afu mwekee. Alititi inaondosha gesi mwilini. Alititi ni dawa nzuri sana ya kujifukiza. Sasa hii alititi Pia pamoja na hivi ilivyo, inawekwa kwa kiasi fulani katika haya mafuta yetu makali kabisa. Haya mafuta yetu makali ikishawekwa katika haya mafuta yetu makali namna kama hivi, bado haitoshelezi. Hii inatakiwa iwe ina kiwango maalum cha kuridhisha kiasi kama hapo, na hii ndio inaobadilisha rangi ya mafuta. Bismillahirrahmanirrahim. Inakorogwa kama hivi. Hapo dawa yetu ishakuwa kali, lakini tunaiongeza ukali zaidi. Kuna kitu ambacho ni kikali kweli kweli. Hichi kitu ukikichanganya na panganati, chenyewe kinatoa mpaka moto. Hichi kikichomwa moto wake hapa, jinsi kinavyokimbilia moshi wake ni mkali. Ukai ndugu yangu. Haya ni mafuta ambayo huu ni unga ambao mweupe kuliko ule wa mwanzo. Ule wa mwanzo ni wa njano, huu mweupe. Hii inaitwa kibiriti upele. Hii kibiriti upele ni dawa ambayo kwa kweli sihiri pale panapopakwa inakimbia haraka, na mtu akiwa ameshindikana na mashetani, mara ukimfusha hii tu mara moja harudi tena hata kurudia hapo kwenye nanili. Ni kali, hata we mfushaji unaweza usikae hiyo sehemu. Kwa hiyo hatushauri sana kuifusha kwa sababu ni dawa kali. Hii kibiriti upele nayo inachanganywa kwenye haya mafuta, mashallah yanakuwa makali. Na hii kwa sababu ni kali inawekwa kidogo tu, inawekwa kidogo tu afu inakorogwa. Kibiriti upele inawekwa kidogo. Hii ni formula moja ya hatari sana ndugu yangu Muislamu. Unakoroga namna kama hiyo. Hatujamaliza. Kuna dawa ambayo ina sifa nyingi sana, lakini nitaje sifa zake mbili. Nishaisaga, ni unga mweupe kuliko ule wa mwanzo. Hii hapa inaitwa kafur. Waarabu wanaita kafur. Hii nitakiwa niweke nyingi kidogo. Hii kafur ni kipande, kwa lugha nyingine inaitwa karafuu maiti. Hii karafuu maiti ukiacha nguvu za giza yenyewe binafsi, hii ni dawa ambayo inasaidia kutibu wale ambao wana maradhi baridi. Yaani mtu ambaye amepooza, basi huwa dawa za kuchua miongoni mwazo ni karafuu maiti. Hii mashallah inajua kustati vizuri mishipa iliyokuwa baridi mpaka mtu akarudi katika hali yake. Hilo jambo la kwanza. Lakini karafuu maiti ni dawa peke yake, watu hawakuijua, ndio inaotapisha uchawi. Yaani ukiweka makaa ya moto halafu ukamimina kwenye yale makaa ya moto hii dawa ya karafuu maiti, kile kidonge ukakiponda ukaweka, ule moshi ukipanda, yule ambaye ameathirika na mashetani akifanya akiingiza hewa ndani, basi anabeua au anatapika na anasikia nafuu. Kwa hiyo hata yule mtu mwenye dhiki, mwenye hasira, basi utamkuta karafuu maiti tunamfusha muda mchache, unamkuta ile hali imemuisha. Kwa hiyo mtu yoyote akiwekwa kwenye karafuu maiti akianza kukohoa, huyo ana athari ya uchawi katika tumbo lake. Na alama ya uchawi tumboni ni tumbo kucheua cheua, ni kichwa mara kwa mara kuuma, na tumbo mara nyingine kuwa kubwa, au kuhisi vitu vinacheza, kujaa hewa tumbo, kutokukawia na udhu. Kwa hiyo sasa pia mtu akishakuwa amewekewa hii dawa hii, tunamshauri apake mwili mzima, hasa sehemu za shingo na kifua, kwa sababu ya kafur, ili ipate kumuondoshea sihiri, na sehemu ya tumbo itakiwa apake yenyewe inapenya mpaka ndani. Mwenyezi Mungu anatupenda sana wallahi, kutuletea mizizi kama hii. Sisi hatuna tunachokisema, ila twapaswa tuseme shukrani ya kimaneno kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha aturudishe shukrani ya kimatendo, kuswali sala tano bila kukosa, na kablia na baadia na sunna zote, na kutekeleza faradhi zote, tutoe zaka na sadaka kumridhisha Mola wetu. So Allah ametukadiria afya na ametuletea na matibabu. Naam. Kitu cha mwisho ni menthol au halmiti. Hii halmiti pia nayo inatumika pia kufukiza. Na maajabu, ukijaribu kuilamba tu kidogo hivi inaingia inafungua mishipa mpaka ya kichwa. Hata una mafua yameziba kiasi gani, basi ukilamba tu kidogo inaachia. Hii halmiti ni dawa ambayo kifua chenyewe kama kinauma kinatulia, basi ukilamba utaona ni sawa na zile pipi za kifua, peremende, zile chest cough, vitu kama hivyo mfano wake. Yani inaingia ndani na ina matumizi, ni utomvu ambao unafanya kazi nyingi sana. Lakini hii ni dawa nambari moja kwa ajili ya massage, kwa Ajili ya kuchua sehemu baridi, lakini upande wa mashetani imeshika kasi. Mtu wa mashetani hata ana dhiki kiasi gani ya kifua, basi hii dawa akifushwa kidogo hakai huyo shetani. Lakini pia tunaitumia kwenye mafuta, akipaka anaona inapenya. Lakini sasa hii inawekwa kiasi kidogo tu kutokana na lita ambazo zimekusudiwa, kwa sababu mtu akiipaka sana itakuwa inatia baridi macho yake, itakuwa inatia baridi macho yake. Hivi vyote ni vitu ambavyo vimesagwa, vilikuwa majiwe vimesagwa, hii kafuru imesagwa, hii halmiti imesagwa, na ni vitu ambavyo kuchanganya unakuwa makini visiingie machoni. Sasa tukishafanya kama hivi, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, hapa tunakuwa tumeshakamilisha dawa yetu, tunakuwa tunakoroga. Uislamu kwa kweli una vitu vingi, kwa hiyo Uislamu ni tajiri duniani. Uislamu ni tajiri kwa sababu Uislamu unakusababisha hauna nafasi ya kulala njaa bila sababu. Kazi ni nyingi ambazo twaweza tukajipa ajira yenyewe. Nani ambaye atakataa vitu kama hivi? Mimi mtengenezaji na vitamani na vitaka. Mara nikisafiri nikienda mji siuelewi, pamoja na dua zangu napaka na haya mafuta, kwa sababu ndo asbabu zetu hizi, ndo dua zetu, ndo dawa zetu ambazo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia. Ni lazima tutumie. Manabii wametumia zaituni, manabii wametumia saum, manabii vitu kama hivyo maana yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi mimi na familia yangu, hasa mama yangu mzazi, utamkuta muda wote hakosi hizi chupa hizi. Na kila kitu ni dhana. Hata ukiumwa kitu cha kawaida tu ukipona, ukipaka unakuta unapata nafuu. Ni mafuta mazuri, na yoyote ambaye amehusika wallahi kunipa fani hii hususan ya haya mafuta, Allah amjaze kheri na muongezee naye riziki yake na amsamehe madhambi yake. Na mimi kwa kukuonesheni vitu vizuri kama hivi, inshallah mniombe dua, mniombe dua, kwa sababu nina rafiki yangu mmoja wa bodaboda huyo katika wengi anasema akipakaga haya anaona siku hizo anapata pesa nyingi. Ni mafuta yana baraka fulani, sio mpaka tukadanganywe na mafuta ya sijui inaitwa sijui upako sijui nini. Ni vitu hivi vinachanganywa hivi. Haya ni best kweli kweli. Na nilisahau kitu kimoja ndani yake, kuna tini ndani yake pia inawekwa. Kuna mafuta ya tini ambayo mafuta ya tini mashallah ukiyapata ukipaka pahala kama panauma unakuta muda huo huo panaacha, muda huo huo panaacha. Lakini mafuta ya tini yenyewe mpaka uwe makini namna ya kuyapata. Wengi washakwa wanadanganya danganya, wanakutengenezea hii menthol na mafuta fulani, sina haja ya kuyataja. Kwa hiyo ukipaka unaona baridi, unapoa kweli muda ule ule, lakini baadaye maumivu yanarudi. Tini haiko hivyo, tini haiko hivyo. Lakini alhamdulillah, si tunao watu ambao tunapohitaji vitu kama hivyo ni wepesi kupata, kwa sababu tushakuwa wazoefu katika shughuli kama hizi. Sasa kinachofuatia katika haya mafuta ni kisomo kirefu mfano wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yanaposomewa inatakiwa, ndo tulivyoelekezwa, hewa ya msomaji ienee kwenye haya mafuta, ile hewa ya msomaji. Unakuta hata baadhi ya maji ya dua mtu akipewa, akisomewa, hewa inaenea mle haya mafuta. Na hata huyu msomaji hata awe na virus, mafuta haya na madini makali hawakai, wenyewe wanakufa. Na kwa sababu tunatoa kwa nuru ya imani na nuru ya Qur'ani, kwa hiyo hata msomaji awe na hali ya mafua, si tunaamini hicho kirusi kitasagwa sagwa na Qur'ani anayotoa mdomoni mwake. Mdomo unaweza ukawa na ila, lakini kwa sababu unasema maneno ya Allah haiwezekani ikawa vitu kama hivyo. Sababu mwenye wasiwasi wa mashetani anawaza vitu vingi ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi ma sha Allah la yasuqul khayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu anhu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah wama bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa السميع العليم. بسم الله يرقيكم والله يشفيكم من كل داء يؤذيكم ومن كل عين أو حسد الله يشفيكم. بسم الله يبريكم من كل داء يؤذيكم ومن كل داء يشفيكم ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وآتوني مسلمين. الآن خفف الله عنك فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ كما بكلمات الله تامة ومن كل شيطان هامة ومن كل عين لامة. اللهم أبطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم رب الناس واذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما ولا ذنبا. اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya qaumana ajibu da'i Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في كتاب في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن La ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atie kaburi katika dawa yetu. Ipo haja kuelezea ufafanuzi wa kisomo tulichokifanya. Haya mafuta yenyewe tumeona ni balaa kubwa, japo iwe aina moja tu, lakini tukasoma adhana ndani ya mafuta haya, Zaitu Mubarak. Adhana tumesimuliwa inakimbiza mashaitani. Panapoadhiniwa shetani anakimbia tena kwa aibu na udhalili mpaka katika fuo za bahari inapoadhiniwa adhana. So hii ni da'wati tama, ni mwito uliokamilika, ni mwito ambao unamtaadhimisha na kumfanya Allah ni mkubwa. Kwa hiyo watu wamehusiwa, unapopaka waka moto basi watu waadhini. Anapokuwa mtu amepandisha mashetani basi watu waadhini. Sisi huwa tukianzaga ruqya, tukianza kusoma adhana tu namkuta mtu anaathirika na adhana kweli kweli, hasa adhana ikisomwa vizuri. Kwa hiyo adhana yenyewe la shaka ni tiba. Adhana hata pahala panapoingia nyoka ni vizuri ukaadhini. Yule nyoka ukimwona amekimbia, basi huyo ni nyoka ibilisi na shetani. Akiwa ni mdudu tu basi anaweza akawepo. Kwa hiyo adhana inaadhiniwa katika mafuta haya mazuri kabisa. Hilo peke yake linatosheleza kuwa ni balaa kubwa la kuleta shifa. Kitu cha pili tukasoma sura nzito, Suratu Yasin, ambayo hii Mtume alisema natamani kila moyo wa muumini uhifadhi Suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura ambayo kama kuna maadui wowote wale wanataka kukutendea uadui, wallahi ukisoma Suratu Yasini hawakuoni. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kirefu, alisoma Yasini, tena aliambiwa na Mwenyezi Mungu kupitia Jibrail kwamba Mtume akitoka ndani ya nyumba yake maadui wameizunguka nyumba ya Mtume, ipo tahta hisar, chini ya ulinzi mkali. Lakini Mtume aliondoka, hakuna alomuona, na akachukua mchanga, wote walipigwa na usingizi, akamimina masikioni mwao, akiwa ameishia ile aya wajanna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun. Kwa hiyo Suratu Yasini ina fadhila nyingi. Yasini ni tiba. Wazee wa kale ilikuwa mgonjwa akiumwa sana, walikuwa wanaita kupaka kwa mwisho sijui, au wanaita mawano, wana lugha zao walikuwa wakiita, hasa pande za Tanga. Basi yule mgonjwa huwa anaenda kusomewa Yasini kwa makubaliano. Ile Yasini wao wanatiania tu, na mimi nimeshuhudia jambo hilo, makarama ya wazee wetu, kwamba huyu mgonjwa sasa anakufa au anapona kwa ghafla. Basi ile ikisomwa Yasini ni saati, wanahesabia madakika tu. Na kweli moja kati ya mambo hayo mawili lazima yatokee, awe ni ugonjwa wa ukimwi, awe ni ugonjwa wa COVID-19, huyo mtu papo hapo atakufa au atapona. Kwamba sasa wameona mgonjwa anadhoofika, anateseka, anapata tabu, basi wakimsomea unakuta Mwenyezi Mungu mara nyingine anamchukua kiumbe wake. So hata katika hadithi Mtume ashakataza watu kuomba kufa, lakini Mtume akasema fa in kana la mahala, ikiwa no way out, hakuna jinsi, la budda minha, lazima mtu afe. Mtume akasema mtu anaweza kuomba kwamba Mwenyezi Mungu anakuomba unipe uhai kama uhai una kheri kwangu, lakini nifishe kama uko kufa kwenyewe hakuna balaa na mimi, kwamba kuna pahala mtu hapana, hapa lazima aondoke. Kwa hiyo Yasini haina shaka ni baraka kubwa, na Yasini inatakiwa isomwe sana katika nyumba. Basi tumeisomea katika haya masomo. Suratu Baqara ikisomwa ndani ya nyumba jini mbaya hakai. Tumezisoma aya za Suratu Baqara. Mbali ya hivyo tumesoma Ayat Kursi, ni aya kubwa sana, kisa kirefu. Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alifundishwa mpaka na shetani mwenyewe hii Ayat Kursi, kwa sababu shetani alikuwa akija sura ya kibinadamu, sawa, anaweza kujigeuza kuiba pesa katika Baitul Mali almuslimin. Akimkamata akitaka kumpeleka kwa Mtume, basi yule jini anamwambia usinipeleke. Kila siku anatoa udhuru, a'tadhir, naomba. Mwisho siku ya mwisho ambia nitakufundisha maneno, ukiyasema mimi siji. Akamfundisha Ayat Kursi.
Alivyoyasoma kweli hajaja. Alivyoamka asubuhi kwenda kumweleza Sayyidina Rasulullah, Mtume anasema sadaka wallah wa innahu lakadhubu. Sadaka wallah. Hivyo alivyosema huyo Ibilisi, amesema huo ni ukweli, lakini yeye muongo, lakini hili ni la kweli. Kwa hiyo Ayati Kursi inatakiwa mtu asome kwenye pembe. Sisi huwa tukihitaji kufanya visomo vya ruqya, nasoma Ayati Kursi kwenye pembe ya ukuta, tunaashiria kupuliza kila pembe mpaka juu mpaka chini, kwa sababu shetani anaweza akachomoza hata katika ardhi. Basi yale maeneo yanakuwa salama, na atakiwa mgonjwa alhasiri na tabibu wasome hizi sura kabla hawajaingia katika mashambulizi. Upepo wa Ayatu Kursi umeingia humu. Lakini mbali ya hivyo, amana rasul, mtu akisoma amana rasul anapata malaika special katika usingizi wake. Pia amana rasul ina mambo makubwa, tizama fadhila zake zimeelezwa, Mtume katueleza hizo, nazo zimesomewa ndani, alhamdulillah. Si hivyo tu tukasoma aya za shifa, si hivyo tu tukasoma aya maalumu ambazo Mtume ametufundisha mwenyewe. Hizi zinatosha kijicho, hizi zinatosha jini, lakini muawidhatain tumesoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, hizi hazina mashaka. Mtume aliishi nazo mpaka anakufa, mpaka siku ya kufa anasomewa na Mama Aisha, kwa sababu hivi ni vilinzi, hizi zilimgangua Mtume uchawi. Na ndani ya Sura Taha na Sura Qasas zimeeleza habari nzito kati ya Musa na Firauni katika majaribio ya kiuchawi. Basi zile aya vile vile zinabatilisha sihiri, tumezisoma aya zile, inna Allaha sayubtilu, tumezisoma ndani yake. Lakini pia majini ndio washiriki wakubwa wa uchawi, tumesoma aya ambazo majini wamefanya hiwar kati ya wao na majini wenzi wao, kati ya wao na Mtume kusikiza Qur'ani, Suratu Jini tumezisoma ndani yake. Kwa hiyo hapa sihiri kwa kweli lazima itingishike, lazima shahwa za hii siwe ina nafasi, kwa sababu nimeweka ndani yake maneno ya Allah, maneno mazito, na maneno ya Allah ni maneno ya kweli, yana nguvu, na maneno ya Allah sio kiumbe, bali haya ni kalamullah, ni maneno yake Allah. Kwa hiyo lazima tujionee fahari kwa kupata vitu kama hivi. Lakini iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, embu tujitibie wenyewe kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kajisifu kwa nafsi yake kabla viumbe vile tunavyomsifu. Allah kuna vitu kajisifu navyo. Allah kajisifu na Suratu Ikhlas, kul huwallahu. Allah kajisifu na Suratul Fatiha. Mtume yuwasema Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote. Kwa hiyo Suratul Fatiha hii, alhamdulillah rabbil alamin, tumeisoma alhamdu humo ndani yake, ambayo hii haina mashaka, hii ni tiba. Tumbo linakuuma, we chukua maji, inamia na pumzi yako, soma alhamdu mpaka waladhalin, inshallah Allah atakupa shifa. Lakini kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad, hii fadhila zake ukiisoma mara tatu ni sawa umesoma msahafu mzima. Hii ni sura peke yake iliyochukua nafasi namba 1 ya kumtakasa Allah jalla jalal. Kwa hiyo hii yenyewe ni shifa, ni nzito sana, ni sura ndogo tu, ina aya tatu tu, lakini ni sura nzito. Hivi vyote tumeviweka humu. Ndugu zangu, hamjaona bado Uislamu ni neema ya hali ya juu? Hamkuona kwamba Uislamu ni bahati kubwa yenye kupendeza? Haya sio kwa Muislamu atatengeneza mafuta kama haya, atawezaje kusoma vitu kama hivi? Na hata kama anaweza, vitakubalikaje? Kwani yeye ni mtu tahara? Hii Qur'ani la yamassuhu illa almutahharun. Nasoma ya hizi hapa, nina udhu, siko na janaba, siko na najisi, niko tahara, niko kiumalaika zaidi. Maana malaika ndo wako wasafi daiman, na watu wasafi ni sifa ya peponi. Hakuna najisi ya nguruwe, hakuna najisi ya pombe, hakuna najisi ya nini. Kwa hiyo hii hapa lazima iwe ni tiba iliyokuwa sawa bin sawia. Hapo nije kidogo kidogo, ikiwa Uislamu una vitu kama hivi na mmoja wenu anavitekeleza hivi, unawezaje kumhoji mtu, shekhe, unapataje hela? Ikiwa unamhoji wewe unapataje hela, na wewe uulizwe na wewe unakosaje hela? Na faida ya kukaa chuoni kusoma japo umesoma kidogo, faida yake ni nini? Kwa hiyo tunasema sisi asokuwa na bahati habahatiki.
We mtu umesoma mavitabu yote na haya mambo, wewe tena mara nyingine huna uelewa, wapinga vitu kama hivi, halafu mwisho wa jibu lako wewe nkuomba kila kitu, shekhe nisaidieni, shekhe ni hivi, shekhe sijala. Muislamu si mtu wa kuomba sana, kwa sababu Mtume alisema hakuna mtu hajala kitu kilichokuwa bora kama riziki inayotokamana na mikono yake. Sasa si kwamba Mtume alikurupuka tu kusema, maanake Mtume yeye ndo kasema, katuletea Qur'ani inayotuambia tuhangaike tutafute riziki. Huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu anafurahia akimwona mtu anapata shida kutafuta riziki lake, chumo lake la halali. Huyo huyo Mtume akasema mambo mengi kuhusiana na riziki. Huyo huyo akahimiza kutoa. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama ina maana alimaanisha kutuambia hivi tutafute riziki, lakini twende tukasomeshwe na wasoko Waislamu, twende nchi za soko Waislamu ndo tutapata riziki. Ina maana katika Uislamu wetu hatuwezi kupata. Yani Mtume amesema hivyo akimaanisha ndani ya Uislamu kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tuna uwezo mkubwa wa kuisaidia jamii na tukapata kutarazaka. Huu Uislamu peke yake, kila sekta tunayo sisi. Ukitaka mahesabu nambari moja, njoo kwa Waislamu. Ukitaji mambo ya kutoa damu chafu mwilini, hijama na nini, hivi ni vyetu, njoo kwa Waislamu. Ukihitaji madawa ya matumbo, sijui nini, sijui kitu, njoo kwa Waislamu. Wanachuoni Andalus Spain pale tulivyotawala miaka 800 pale ndo zilizinduliwa matibabu makubwa kweli kweli. Na hata angalia tu shekhe gani alopita hakuwa daktari, shekhe gani alipita hakuwa ni mganga. Imamu Shafi alikuwa anatibiwa na nani? Imamu Maliki daktari wake mkubwa ni nani? Unakuta wanajua mambo, walipitisha maisha katika njia ya usahali, wala si katika hali ya ugumu ugumu. Kwa hiyo hivi vitu hivi tukivifanya, ndugu zangu Waislamu, inshallah njaa zitakaa mbali na sisi na tutamwabudu Mola wetu kwa ukarimu kabisa kabisa kabisa. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Unamuomba Allah, unaomba na viumbe, hawa viumbe watakupelekesha. Ndio maana unakuta unapata mitihani, unakuta mara shekhe katoa fatwa, hiyo fatwa ya kumridhisha tajiri fulani. Yani shekhe katoa fatwa lakini kaipindisha ili kumridhisha tajiri fulani, kwa sababu ndio tajiri wake, na yule tajiri mambo ambayo yapo hakubaliani nayo, kwa hiyo itabidi apindishe kwa sababu ya njaa. Huu nao ni mtihani wa hali ya juu. Kwa hiyo natoa wasia kwamba insha Allahu kheri, jambo la mwanzo tujitahidi kufanya kazi za mikono, tunazo nyingi sana na mashehe bado hawajafa, wapo, tuwatafute, tukae chini tusome vitu kama hivi. Kitu cha pili, na sisi Waislamu pia tujilazimishe tutumie tiba zingine, na hizi tiba zetu za sharia au tiba zetu za Kiislamu nazo tujilazimishe tuzitumie. Insha Allahu kheri. Mafuta yakishakuwa kama hivi, wallahi sikutarajia kabisa hii kaseti yangu kuwa ndefu, lakini sasa imekuwa sababu. Basi mafuta yetu haya mfumo wake nakuwa kama hivi sasa. Hapa ni mafuta yashakuwa tayari. Yakishakuwa tayari mfumo wake unakuta unaandaliwa namna kama hii. Popote ulipo duniani, hapo inakuwa chupa kamili. Hii chupa kamili ishakuwa, hii chupa kamili ishakuwepo tayari. Hapo inawekwa na sildi, haifunguki tena, ishaweka katika mfumo wa sildi. Baada ya hapo inawekwa stika chupa yetu hii kwa ajili ya safari, kisha baadaye tuweke na ile sildi ya karatasi. Nitakuonesha kwa ufupi kwamba ushehe sio kukosa pesa. Tunazo kazi nyingi tu tunaweza tukafanya, ndugu yangu Muislamu. Barakallahu fikum. Nashukuru kuna maustadhi wengi siku hizi wanafanya tiba. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi shughuli zao na Mungu awajalie ziwe za kweli. Na ninawashauri wale wote wauza dawa, kama maarifa yako ni machache, ongeza ongeza inshallah. Kama mimi nilishawahi kutoa fursa nikasema sina uchoyo, kwa sababu elimu ni amana, anayetaka chochote katika ujuzi, kwa sababu hii mizizi mashallah tunaifahamu vizuri na tunavyo vitabu vingi, basi njoeni, kwa sababu si kila mmoja anaweza kufungua hivyo vitabu vya kitiba vya Kiarabu. Sisi ambao Mungu ametupa macho hayo, njoeni tusomeane, tubadilishane fikra. Hata wale mashehe wakubwa ambao wanajua masala haya ya tiba, watu wasiogopane. Inatakiwa watu wachanganye tiba zao. Umtembelee shekhe mwenzio, mhojiane kuhusiana na tiba, wewe unafanya nini, wewe unafanya nini, na yeye akutembelee.
Basi utazidi zaidi, hutopotea wala hutoonekana kwamba hujui. Mimi yoyote yule ambaye namfahamu kama ni mjuzi, akiniruhusu namwendea, akiniruhusu namwendea, la aibu fi masala. Na yeye akiona nacho ambacho kinaweza kikamsaidia kikamfaa, inshallah fadhal, aje, hakuna wasiwasi. Dawa yetu inakuwa mfumo kama hiyo. Hizi ni nambari zetu, lakini mara nyingine tunaiweka na stika kama hii kwa ajili ya kusafiri kwenye ndege na wapi. Kwa hiyo popote pale duniani haya mafuta mazuri yanapatikana, ndugu yangu mpenzi Muislamu, dhidi ya mashetani, dhidi ya kupooza, dhidi ya matatizo mengi mwilini, miguu na kadhalika, watoto wanaolia kitandani. Namba zetu zinapita hapo, na popote insha Allah una uwezo wa kupelekewa. Ukihitaji kufuata mwenyewe njoo, tupo Dar es Salaam Buguruni Rozana, wakati wowote tunapatikana insha Allah. Nikutakieni siku njema, lakini nimefanya hivi ili nikuonesheni somo hili la kutengeneza haya. Atakayeweza ajaribu, si mbaya. Pale ambapo pengine hakuelewa anaweza akatuuliza vizuri, lakini hata hivi visomo nimefanya kwa mukhtasari kwa sababu niko ndani ya kamera, lakini huwa vinafanyika kwa urefu sana. Kuna baadhi ya dua kadhaa wa kadhaa nimeziwacha, ndio maana haya siyafuniki ili yakamaliziwe visomo hivyo kwa ukamilifu, au yaanzwe mwanzo, alafu baada ya hapo make si tunataka yaswibu, tunataka yapatia ya mafuta. Kwa hiyo wale ambao insha Allah wamepandisha baada ya kuyafungua haya mafuta, basi wafanye juhudi wayapate insha Allah. Hivi ni vitu vya kweli, wala si vitu vya kudanganya. Hayanywewi, ni kupaka, lakini ukinywa hakuna tatizo. Yuko mtu mmoja alikunywa, alikuwa na sihiri tumboni, alivyokunywa tu basi mashallah, anasema ile hali ikaondoka. Lakini mimi nashauri inshallah mtapaka, msinywe haya mafuta. Shukran, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.